Baada ya mgogoro ambao umedumu takribani siku 3, hivi sasa matokeo yanaanza kuonekana ya Cambodia na Thailand wakiweza kushambuliana. Hivi sasa mamia na maelfu yamekusanyika wakitamani waziri mkuu aweze kujiuzuru. Maandamano makubwa yameshuhudiwa jana Jumamosi Agosti 2, 2025 katika mji mkuu wa Thailand, Bangkok, wakati waandamanaji wakishinikiza kujiuzuru kwa waziri mkuu wa nchi hiyo Paetongtarn Shinawatra ambaye tayari amesimamishwa kazi hivi sasa na mahakama. Paetongtarn Shinawatra alisimamishwa kazi na mahakama baada ya mazungumzo ya simu kuvuja akionekana kumkosoa kamanda wa jeshi la Thailand alipokuwa akiongea na mwanasiasa mkuu wa Cambodia Hun Sen. Paetongtarn amekabiliwa na hali ya kutoridhika inayoongezeka juu ya jinsi alivyoshughulikia mzozo wa mpaka na nchi jirani ya Cambodia ambayo ilishuhudia mwanajeshi wa Cambodia kuuawa katika mapigano makali mwezi Mei. Wakati wa simu iliyovuja Juni 15 na rais wa Senate ya Cambodia Hun Sen, Paetongtarn alionekana kumkosoa kamanda wa jeshi la Thailand akizungumza kwa uwazi kuwa ni mtu anayechukuliwa kuwa mstari mwekundu katika nchi ambayo jeshi lina nguvu kubwa zaidi. Licha kuomba radhi na kusisitiza kwamba matamshi yake yalikuwa ni mbinu ya mazungumzo, maelfu ya waandamanaji wenye itikadi kali walikusanyika katikati mwa mji wa Bangkok kumtaka waziri huyo ajiuzuru. Mpaka hivi sasa nchi ya Thailand bado haijawa sawa na haijakaa vizuri baada ya mgogoro wake na Cambodia. Tulishuhudia vita ambayo ilidumu siku 3 ama mgogoro ambao ulidumu siku 3 na kusababisha idadi ya watu kuweza kupoteza uhai, jambo lililofanya watu wengine ama mataifa ya karibu yaweze kuingilia kati na kuweza kusuluhisha huu mgogoro. Lakini hivi sasa inaonekana kama tena unaanza kuchimbuka na matatizo yanaanza kuibuka, labda inaweza kuzalisha mbegu nyingine ambayo ikaenda kuleta matatizo makubwa zaidi kuwahi kutokea kati ya nchi hizi mbili.